Mabingwa wapya wa soka leo wamefanya mazoezi katika uwanja wa Avic Town ambao ni uwanja wa mazoezi wa Yanga, lakini kubwa kuliko yote wamefanya mazoezi na malegend wa Yanga na kuwafundisha mbinu mbalimbali, ikiwa ni kuelekea Juni 29, 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako utachezwa mchezo wa kirafiki kati ya mabingwa wapya wa soka ambao wamepatikana katika Safari Lager Cup dhidi ya mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara Dar es Salaam Young Africans.
Kuwe na amani, kuwe na amani. Mi kwanza kabisa ninashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika tukio la leo. Ni marathon, tumetoka mbali kidogo, tumekaa na vikao vingi mpaka leo haya yanakuwa ni matukio. Kwa nafurahia kuona matukio haya, na kabla sijaendelea na mambo mengine, najua mna shauku. Nimekuja na timu hapa ni ya legend wetu, wachezaji wetu wa zamani wa klabu ya Yanga. Sio wote, Yanga tuna wachezaji zaidi ya 1000 huko, lakini kwa tukio hili tumesema tuchukue ile cream kidogo ambayo itawaleteni hapa, ambao wanaweza kukaa na nyie na mkaweza kuelewana. Kwa hiyo wa kwanza kabisa nitamuomba asimame ni kaka yangu, mimi hao ni kaka zangu, kwa hiyo na kwa heshima hiyo nitamuomba kapteni kwanza Kenneth Mkapa awasalimie.
Habari ya jioni.
Huyu ni mwalimu pia wa mpira, lakini amekuwa kapteni wa klabu ya Yanga. Amecheza akiwa ni fullback ya kushoto, lakini wakati mwingine alikuwa akicheza katikati namba 6. Nasema huyu ni alikuwa kapteni wa klabu yetu wakati akicheza mpira, na alicheza nafasi ya beki wa kushoto namba 3. Kwa hiyo nafasi hiyo, lakini kwenye rekodi ya kufunga naye yumo. Naye alikuwa anafunga pia, beki wa kushoto anafunga, na pia aliwahi kuna msimu pia alicheza katikati ikiwa namba 6. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwetu kwenye klabu yetu ni mtu muhimu sana. Kwa vijana mpata bahati, mtamuona, mtakuwa naye na atawasaidieni. Na kingine ni rafiki mkubwa wa kocha wenu, kwa hiyo wanaomba kuzungumza. Anayefuata ni goalkeeper Steven Nemes.
Hamjambo wote. Magolikipa mpo? Mpo? Tupo. Tupo pamoja.
Kwa hiyo huyu ni kaka yetu Steven Nemes ambaye naye kapita klabu ya Yanga, makombe anayo, ana historia nzuri kwenye mpira wetu na ameweka klabu katika level ambayo ya mabingwa mpaka leo hii. Kwa tunajivunia kuwa na mchezaji huyo. Mchezaji mwingine nilokuja naye ni winga Saidi Maulidi SMG enzi kitu. Huyo pia ni mwalimu, amecheza kwa mafanikio ya klabu yetu akiwa ni winga. Yaani akipiga cross lazima tufunge. Siku hizi nikipiga cross inapita, yani cross ni pasi, sio unapiga cross ni pasi na mtu anafika anachukua. Mchezaji mwingine tuliokuja naye ni Edibily Lunyamila.
Wawili wapo. Anakuja kushoto. Nani anakuja kushoto? Hamna.
Haya, kwa hiyo ukitaka kulijua jina la Edibily vizuri, kuna uwanja wa Nakivubo Kampala, wanajua ile jina vizuri, na kuna watu kule bado wanaamini kwamba ukiwaambia Edibily anakuja wanaweza kausingie uwanjani wakaondoka. Sasa sisi Yanga tunajivunia tuna beki leo Tanzania. Tukizungumza wenyewe waandishi habari wanatuambia leteni video zenu, ila sisi kwamba hatujawahi kuona winga. Klabu yetu ya Yanga tunapata mawinga, hatujaona winga sasa na Edibily, ila tunasema tunaendelea kutafuta. Sasa huenda vipaji hivi Safari Lager watatusaidia tukampata Edibily kutoka kwenye vilabu vipaji hivi. Kwa tutashukuru tukiwapata. Mtu mwingine anakuja naye ni midfielder, ambayo kama yupo midfielder basi ilikuwa video zake sijaona. Mpira ukipigwa hata ikiwa shoot lazima uzuiliwe na ukae utulie. Mpira unatia amri ya mchezaji. Midfielder lazima ana uwezo wa kupiga pasi.
Midfielder sio kazi yako kukata tu, mkata umeme. Hakuna midfielder mkata umeme yani. Midfielder zawe mchezaji. Sasa tumekuja naye Salvatore Edward.
Sasa mchezo.
Na huyu ni kocha pia, kwa hiyo mtanufaika naye kwa sababu atakwenda katika mazingira hayo na tutakwenda salama zaidi. Sasa katika safari yangu ninaye striker. Kwa umri wenu wote sidhani kama kuna hata mmoja wenu alimuona akicheza mpira. Mtakuwa mnasikia tu alipita mtu huyu, alipita mtu huyu. Anaitwa Omari Hussein Keegan. Yaani nazungumza hayo kwa sababu mnafuatilia mpira wa Uingereza eh? Kuna striker kule Uingereza nani? Kevin Keegan. Sasa Watanzania wakati huo walimuona Omari Hussein yuko katika level hiyo, wakamuita Omari Hussein Keegan. Kwa hiyo ni striker na ametupa nafasi nzuri sana Yanga na tumejivunia kuwa naye.
Kwanza nitoe shukran kwa Safari Lager kwa kuweza kuandaa kitu kama hiki. Walipokuja TFF na jambo hili kiukweli tulilipokea kwa sababu kama ambavyo tunafahamu kwamba unapozungumzia TFF maana yake unazungumzia mpira wa miguu. Kwa hiyo inapokuja taasisi ambayo inataka kufanya kitu kizuri kama hiki cha kuendeleza vipaji ambavyo vinatoka katika maeneo mbalimbali, ni kitu kizuri sana ambacho Safari wamekifanya. Lakini sio tu kuendeleza kwa namna gani, kwa maana ya kuwatafuta pamoja na kuwaweka mahala, lakini pia imekuwa ni sehemu ya somo kubwa kwa vijana hao ambao wamepatikana, kwa sababu kumekuwa na training mbalimbali za kuwafundisha namna gani ambavyo wanaweza kuishi kama wacheza mpira, maanake ni kwamba wanaandaliwa kuwa professional. Kwa hiyo hongereni sana Safari Lager kwa kitu hiki ambacho mmekifanya, na kwa namna ambavyo Safari wamekwenda mbele zaidi baada ya kuona kwamba Safari Lager Cup inatoa Safari Lager Champions, wakaona kwamba ni vyema wakacheza mchezo na mabingwa wa Tanzania. Kwa hiyo wakakaa na Young Africans wakakubaliana hilo, na ndio maana unaona kwamba leo hii tuko hapa kwa ushirikiano wa pamoja pamoja na Young Africans, na kutakuwa na mchezo huo ambao utachezwa hiyo tarehe 29. Lakini jambo zuri zaidi ambalo pia limefanywa na Safari Lager ni kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwashirikisha wachezaji wa zamani ambao tayari wanaufahamu mpira kwa kuucheza. Kwa hiyo unapoona vijana kama hawa wanapata somo kutoka kwa wachezaji ambao wamewasikia huko nyuma wakiwa wanacheza football, manake ni kitu kizuri zaidi. Leo hii magolkipa wanakaa na Steven Nemes. Leo hii mawinga wanakaa na Lunyamila. Kuna Kenneth Mkapa yuko hapa. Kuna Saidi Maulidi enzi zake mzee wa mambio, pamoja na wengine ambao wamefika hapa. Utaona ni namna gani ambavyo Safari Lager wamefanya jambo kubwa sana kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 29. TFF wakati wote sisi tunatoa support kwa wale wote ambao wanautakia mema mpira wa miguu. Baada ya kusema hayo, niwapongeze vijana ambao mmepata nafasi ya kuweza kufika kwenye hatua hiyo. Safari wamefanya kuwaonyesha mbele ya umma, lakini sasa kutokea hapo manake pia ni namna gani ambavyo unaweza kuendeleza juhudi ya kwako wewe mwenyewe ya kufika sehemu kubwa zaidi. Kocha mlikuwa naye Mrisho Alfan Ngasa, lakini pia na wengine kina Sekirojo, kina Jamhuri, naamini kwamba pia wanawapa vitu vizuri zaidi vya kuhakikisha kwamba hicho ambacho mlichonacho mpaka sasa hivi basi mnaweza kwenda navyo mbele. Asanteni.